Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya michezo mikubwa ya kombe la klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika ambayo inasubiriwa na wadau wote wa soka nchini Tanzania na ulimwengu mzima kwa ujumla, basi ni mchezo katika klabu bingwa barani Afrika. Tunakwenda kuutazama mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Vipers kutokea nchini Uganda, huku Yanga Sports Club wao wakiwa wanashiriki kombe la shirikisho barani Afrika, wanarudi katika ardhi ya Tanzania kwa ajili ya kuja kumenyana na kikosi cha timu ya soka ya Real Bamako kutokea katika nchi ya Mali, ambapo ikumbukwe michezo ya mzunguko wa tatu timu hizi zote ziliweza kukutana, ambapo kwa mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika Simba alikutana na Vipers kule katika uwanja wa St Mary Kitende uliopo nchini Uganda, na Simba akaweza kushinda kwa bao 1-0. Kwa hiyo ni muda wa Vipers kuja kujiuliza katika ardhi ya Tanzania, ukiwa ni mchezo wa marejeano hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, huku Yanga Sports Club nao pia wakipata alama moja dhidi ya Real Bamako. Hii ni mara baada ya kutoa sare ya bao 1-1 wakiwa ugenini nchini Mali. Kwa hiyo tunaona ili timu hizi zote ziweze kufanya vizuri na kujiwekea mazingira mazuri ya kuweza kufuzu hatua ya robo fainali, basi kwa upande wa Simba ligi ya mabingwa barani Afrika wanahitaji kupata ushindi dhidi ya Vipers, huku Yanga katika kombe la shirikisho barani Afrika wanahitaji nao pia kupata ushindi dhidi ya Real Bamako ili kuweza kujiwekea mazingira mazuri ya kuweza kusonga mbali zaidi katika michuano hii ya kombe la shirikisho na kombe la klabu bingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2022 2023. Sasa kuelekea katika michezo ya marejeano ambayo imepangwa kuchezwa katikati ya wiki hili, basi kuna mabadiliko kidogo ya ratiba ambayo yameweza kutangazwa na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF, kwa maana kwamba mechi hizi zimeweza kusogezwa muda mbele kidogo. Tukienda kuongelea kabla ya kukutajia kwamba mechi hizi zitakwenda kuchezwa lini, saa ngapi, basi hebu bonyeza like kama unaipenda Simba, hebu bonyeza like kama unaipenda Yanga, alafu nenda eneo la comments ka comment kwa upande wako, wewe ni mshabiki wa timu gani? Je, ni Simba? Je, ni Yanga? Nenda eneo la comments ka comment hapo. Siku ya leo tunataka tuwajue kati ya wadau wa Simba na Yanga wapi wanaoongoza kwa kucomment, na tutakwenda kuzihesabu kura kumjua nani mshindi siku ya leo kati ya Simba na Yanga Sports Club. Fanya hivyo utakuwa unaifanya timu yako kuweza kuibuka kidedea katika upigaji wa kura, kujua ni timu ipi ambayo ina mashabiki wengi. Na kama unaamini timu hizi za Kitanzania zitaweza kufanya vizuri zaidi, basi hebu bonyeza like katika video hii. Basi kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Vipers, hapo awali mchezo huu ulipangwa kuchezwa tarehe 7 ya mwezi wa 3 mwaka 2023, na mchezo huu ulipangwa kuchezwa majira ya saa 10 jioni katika dimba la Mkapa. Sasa habari njema ni kwamba mchezo huu umeweza kusogezwa mbele kidogo katika suala la muda, ambapo hapo awali tulikwambia mchezo huu ulipangwa kuchezwa saa 10 jioni. Sasa mchezo huu utakwenda kuchezwa tarehe 7 ya mwezi wa 3 2023 majira ya saa 1 usiku katika dimba la Mkapa. Huu utakuwa ni mchezo wa pili kwa Simba wakiwa nyumbani dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Vipers wakienda kucheza majira ya saa 1 usiku. Ikumbukwe walicheza dhidi ya Raja Casablanca wakaweza kupoteza kwa bao 3. Kwa hiyo Simba wanakwenda kujiuliza tena katika mchezo wao wa marejeano dhidi ya Vipers, na mchezo utachezwa majira ya saa 1 usiku siku hiyo ya Jumanne. Lakini siku ya Jumatano Yanga Sports Club nao pia watakuwa dimbani katika dimba la Mkapa. Nao pia mchezo wao hapo awali walipanga kucheza saa 10 jioni, lakini ndio hivyo CAF wameweza kuupeleka mbele mchezo huo, na mchezo huo nao pia utachezwa saa 1 usiku. Na mchezo huu utachezwa siku ya Jumatano, yani tarehe 8 Ya mwezi wa 3 2023. CAF kwa sasa wanataka kuona kila timu ambazo zinashiriki michuano hii zote kucheza muda mmoja, na muda ambao umeweza kuchaguliwa ni muda wa saa 1 usiku kwa mujibu wa CAF. Hii ni kutokana na jinsi ambavyo wameweza kulifanya hili, basi ni kuto kuleta upendeleo kwa timu. Mfano Simba labda akicheza huku saa 10 jioni alafu aende Uganda akacheze labda saa 11. Kwa hiyo hiyo wameona kwamba haifai, basi kila nchi icheze saa 1 usiku. Ila kuna baadhi ya timu kutokana na sababu mbalimbali wanazozipeleka basi wanaruhusiwa kucheza katika muda mwafaka, lakini kama kukiwa hakuna sababu muhimu, basi CAF wanaamua kuchezesha mechi hizi muda mmoja saa 1 usiku. Bwana, nenda eneo la comments kuelekea katika mchezo huu kati ya Simba na Yanga. Je, ni timu gani ambazo zitaweza kufanya vizuri? Je, ni Simba itafanya vizuri ama Yanga? Na kama unaamini Tanzania tutafanya vizuri, bonyeza like. Asante, bye bye.